Instead watu kuhangaika kutafuta matiktoka wa inspire, lazima wawepo watu wanaoitwa nuru ya ulimwengu.
Na Mungu akitaka kumwokoa mtu analituma neno. Alivyotaka kutuokoa wanadamu duniani alituma neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Naye neno alikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Leo neno anaenda kukaa ndani yetu. Ibada ya pili nitafundisha siri moja kubwa sana, jinsi ya kuona kupitia neno, to see through the word. Kwa hiyo Mungu huwa anatuma neno, na neno haliji hewani, linakuja kwa mjumbe. Mjumbe mwenye ujumbe. Watu waliokuja kumletea habari ya Ayubu kwa habari ya mambo yaliyotokea kwa watoto wake na ng'ombe zake walikuwa ni wajumbe wenye ujumbe, lakini walimletea taarifa mbaya. Leo nayo habari njema ya kwamba yuko mjumbe mwenye ujumbe na mwenye taarifa nzuri. Haleluya! Na huyu mjumbe yuko hapa hapa katikati yetu. Amejaa neema, amejaa upako. Kama ulivyomuona baba yake Kabelege ndivyo alivyo yeye. Baba yake leo atahubiri ibada ya pili, yeye ibada ya kwanza. Analo neno la majira, ni kinywa cha Bwana, ni mchaji wa Mungu, anampenda Mungu, anazo nguvu za Mungu. Na kwa sababu mimi ndo niliompa mamlaka, usipate shida. Neema iliyokuwa juu yangu iko juu yake pia. Na mimi leo ninamwazima kinywa changu kwa dakika chache. Atakachokitamka kwenye maisha yako kitakuwa kama atakavyosema. Je, ungependa kujua ni nani? Kwa heshima na taadhima, ninapenda nimlete hapa mwanangu. Toa vitu vyako hapa. What are you looking for? Sina budi mimi nipungue ili yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ni ile ile ya Yohana na Yesu Kristo. Yohana akauliza ni yeye au tumtarajie mwingine? Akasema wewe nenda kamwambia kwamba miujiza inafanyika, wafu wanafufuliwa, ni yeye huyo huyo. Kwa hiyo Bwana leo ameamua leo kuwasikilizisha sauti. Yamkini ya kwangu mmeizoea, mtaisikia ibada ya pili. Kwa hiyo ninaomba leo niwasikilizishe sauti mpya. Kwa heshima na taazima na mikono yako ikiwa tayari kupiga makofi bila wivu na woga. Naomba nimlete kwenu Mwinjilisti Joseph Kaduma. Unaweza ukapiga makofi mazuri anavyosogea hapa. Ongeza makofi mazuri kwake. Kama una wivu fanya zaidi ya hapo. Glory. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mimi naona utukufu wa Bwana umeshashuka mahali hapa. Naona neema ya Bwana imeshafunuliwa katikati yetu. Glory be to God. Kwa mamlaka nilionayo, na leo siruhusu wahubiri hii maiki yenu ya waimbaji, ninampa maiki yangu. May God bless you.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza ukachukua nafasi yako. Tamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi na kibali hiki kizuri cha kuwa mbele yako. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kanisa chini ya baba yetu mzuri Epafra Kabelege, na mchungaji msaidizi pia. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao kwa makofi mengi. Kama watu hao wanakufaa sana, mshangilie Bwana kwa ajili yao. Wanakesha na roho zetu. Mshangilie Bwana, makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamewahi kufanya kazi za ulinzi wanafahamu maana ya kukesha. Na Biblia inatuambia watumishi hawa wa Mungu wanakesha kwa ajili ya roho zetu. Sasa roho ina thamani kuliko dhahabu. Unategemea wanakesha kwa namna gani? Kama mlinzi anayelinda dhahabu anatakiwa awe serious kuhakikisha hakuna kinachoibiwa. Unafikiri hawa ambao wanakesha kwa ajili ya roho zetu wanakesha kwa namna gani? Unaweza ukamshangilia Bwana zaidi ya hapo ulipofanya. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo nzuri ya kutupa wazazi wazuri. Baba, tunakushukuru sana. We are blessed. We are privileged to have you in this generation. And we thank God for you. Amen. Tuna muda mchache kama baba alivyotangulia kusema, tutajaribu kukimbizana nao hivyo hivyo. Lakini na imani utapokea kitu kikubwa. Sema kitu kikubwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Unaweza ukaweka mkono wako mmoja kifuani. Mkono wako mmoja kifuani. Na kwa muda mchache, kwa dakika moja tumwambie Bwana, ninatamani kupokea kutoka kwako. Kwa dakika moja tu. Inawezekana haukupata muda wa kumwambia Bwana natamani uongee na mimi. Lakini kwa dakika moja tumwambie Bwana, ninatamani kupokea kutoka kwako. Kwa dakika moja tu. Bwana, ninatamani kupokea kutoka kwako. Useme na maisha yangu, useme na hatima yangu, useme na uhai wangu, useme na kizazi changu, useme na tatizo langu, useme na mtazamo wangu, useme na ufahamu wangu, useme na kila kinachonizunguka. Kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa dakika moja. Mungu aseme na moyo wako. Roho Mtakatifu, kama Bwana nilivyokusii kwamba Bwana ukazungumze wewe na sio mimi. Nami Bwana niko tayari, mfalme wa uweza, kutumiwa kama chombo chako. Yesu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, ninakusii Bwana ukaseme na mioyo yao, ukazungumze na maisha yao. Uko mahali hapa Bwana, nasi tuko tayari kupokea na kuzidi kutoka kwako. Tunatulia kimya mbele zako, tukitamani kusikia habari zako, habari za ufalme wako. Tunakushukuru maana ziko siri za ufalme utazifunua kwa ajili yetu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi kama unaamini utapokea na kuzidi kutoka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1, naomba uwe very speed. Mimi nadhani sitafungua Biblia yangu kutokana na nafasi. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Huyu ni Mtume Paulo anajitambulisha na anafanya utambulisho kwa kanisa la kwanza. Utaona namna anavyojitambulisha. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Kwa utagundua kuwa kilichotupatia sisi wokovu ni hiki kinachoitwa injili ya Mungu. Lakini sio tu injili ya Mungu, kwa sababu tafsiri halisi ya neno injili ni habari njema, good news, habari njema. Kwa hiyo hizi zilikuwa habari za mfalme mmoja ambaye alikuja kuwatafuta watu wawe lahia au wawe watu wanaoreside kwenye ufalme wake. Alikuja kuwatafuta watu ambao watakuwa miongoni mwa watu watakaotawaliwa na yeye. Kwa mfalme Akazitangaza habari njema ya kwamba kuna watu wanahitajika kwenye ufalme. Kwa hiyo hizi ndo habari ambazo Paulo anasema ndio anazozitangaza. Sasa katika hizi habari za ufalme wa Mungu ambazo zinaletwa kwetu na injili ya Mungu, kama watu tuliookoka, hakuna kitu muhimu kwenye maisha yako kama kutambua zaidi au kufahamu zaidi tafsiri, maana halisi, ufahamu siri zilizofichwa katika injili ya Mungu. Kwa sababu neno injili ya Mungu ndio vimebeba tafsiri yako yote ya maisha yako. Tunapoongelea injili ya Mungu, tunaongelea utu wa Mungu. Mungu hakujitambulisha kwa mwanadamu yeyote kwa utu halisi. Kwa hiyo tukitaka tumtambue Mungu kama mwanadamu, tunaenda kwenye injili ya Mungu. Hapa ndio tutamkuta mwanadamu anayeitwa Yesu. Huyu anatambulisha Mungu yukoje. Lakini pia tukitoka hapo, tukitaka tujitambue sisi ni nani, tofauti na watu ambao walitueleza sisi tunaitwaje, tunatakiwa twende tu trace injili ya Mungu inatuita sisi ni nani. Tukitaka tutambue sisi ni nani ndani ya Mungu, tunatakiwa turudi kwenye injili ya Mungu inasemaje kuhusu sisi. Tukitaka tutambue sisi ni nani ndani ya Kristo Yesu, tunatakiwa turudi kwenye injili ya Mungu inasemaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri halisi ya injili, injili imebeba mambo kadhaa. Jambo la kwanza, limebeba utu wa Mungu. Mungu ni mwanadamu kwa 100%. Mungu kwa 100%. Huyu Mungu alikuja kwetu kama neno, ndiye anayeitwa Yesu Kristo. Yule Mungu wa rohoni anaitwa Mungu Baba. Huyu Mungu wa mwilini anaitwa Yesu Kristo. Hujaelewa? Yule Mungu wa rohoni anaitwa Mungu Baba. Huyu Mungu wa mwilini anaitwa Mungu Yesu Kristo. Kilichopo ni kwamba hawa wote ni Mungu, lakini katika uungu wao, katika operation yao, katika utendaji wao, wapo katika ofisi. Na katika ofisi zao walizopo, mmoja ana mamlaka kama Baba, Mungu Baba. Mmoja ana mamlaka kama Mungu Mwana, Mungu Mwana. Na wote ni wamoja. Wote ni mmoja. Katika operation tu wanatofautiana. Kwa hiyo malaika, bwana binadamu, watu wote walivyotamani kufahamu ya kwamba Mungu anaonekanaje au Mungu ana tafsiri gani, Mungu yukoje, walifahamu kupitia mwanadamu Yesu Kristo. Kwa sababu kwenye kile kiti cha enzi you can't see God. God lives in an approachable light. Wanakuambia Mungu anaishi katika nuru isiyoweza kufikika, nuru ambayo you can't trace and see. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hii injili mimi sitamani kuzungumza kwa habari ya utu wa Mungu. Mimi nachotamani kuzungumza na wewe ni kwamba who are you and who are you in God? Wewe ni nani na wewe ni nani ndani ya Mungu? Mungu akikutazama anakuona nani? Mungu akikuangalia anategemea uonekanaje? Mungu akikutazama anategemea uwaje? Mungu akikuangalia anategemea usimame katika nafasi gani? Mungu akikutazama anategemea uwaje katika mamlaka gani? Mungu akikuangalia anategemea uwaje katika utendaji gani? Hii ni tafsiri halisi ya Mungu anavyomtazama mwanadamu katika injili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe wetu wa leo ni tafsiri ya muamini mbele za Mungu. Mungu anatuonaje? How does God see you? Mungu anakutazamaje? Mungu anakuangaliaje? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 23. Kwa haraka kidogo. Utamwona Paulo alivyokuwa anaomba kwa habari ya kanisa la kwanza. Anawaombea jambo moja la msingi. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, mstari wa 16. Haraka. Mstari wa 16. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu.
Tuendelee. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Tazama kazi ya roho hizi mbili. Mstari wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa anasema ninawaombea muwe na roho ya hekima, lakini pia ninawaombea muwe na roho ya ufunuo. Mkiwa nazo hizi, macho ya mioyo yenu yatatiwa nuru, mtafahamu kwamba mlipo upo utajiri. Ila huu utajiri umefichwa kama hauna roho ya hekima. Huu utajiri umefichwa kama hauna roho ya ufunuo. Hatuishii tu kusoma Biblia kama maandishi, maana wako matheolojia wana PhD lakini bado hawaamini Yesu ni Mungu. Because hivi vitu vimefichwa kwenye roho ya hekima, vimefichwa kwenye roho ya ufunuo. Na mimi nimekuombea leo kwamba Bwana aachilie roho ya hekima na ufunuo. Unapokuwa unazisikiliza habari hizi, utambue nafasi yako katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomtazama muamini, anamtazama muamini katika nafasi tatu. Moja, anamtazama muamini katika eneo la kiini cha Mungu. Mbili, anamtazama muamini katika hadhi ya kiungu. Tatu, anamtazama muamini katika utendaji wa kiungu. Kwa hiyo katika kiini cha kiungu tunaongelea essence of God, essence of divinity. Lakini katika hadhi ya kiungu tunaongelea status of divinity, status of God. Lakini pia katika utendaji wa kiungu tunaongelea operation of God, how God operates. Kwa muda wetu tutatazama mambo mawili muhimu. Moja, tutatazama Mungu anapomtazama muamini katika eneo la kiini cha Mungu, his essence. Tunapoongelea essence tunaongelea tabia asili ya Mungu ambayo Mungu ameshare na mwanadamu. Yaani amempatia mwanadamu. Nisikilize, ukimwona mwanadamu mtakatifu, sio yeye, utambue kwamba kuna kiumbe ndani yake kitakatifu. Hiko ndio kinamfanya mwanadamu awe mtakatifu. Hiyo ndio tabia hiyo. Mwanadamu hana tabia hiyo. He lost that nature in garden. Kwa alipoteza ile tabia katika garden ya Eden. Kwa ukimwona tu mwanadamu ana upendo wa ajabu, ujue there is spirit behind that love. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mwanadamu akiwa katika hadhi ya kiungu, Mungu anamwonaje? Kwa Mungu anapokutazama wewe uliokoka, unapokuwa mbele zake akikuuliza wewe ni nani? Ukisema mimi naitwa Anastella Doto, anakwambia wewe ni nani? Akisema mimi ni Mwafrika. Wewe ni nani? Mimi ni Mtanzania. Wewe ni nani? Mimi ni Makonde. Wewe ni nani? Mimi ni binadamu. Wewe ni nani? Swali, muulize jirani yako, wewe ni nani? Kwa Mungu anapokuuliza hili swali, wewe ni nani katika hadhi ya kiungu, katika hadhi yake, anategemea umjibu. Jibu la kwanza, wewe ni mrithi wake. Wewe ni mrithi wa Mungu. Wewe ni mrithi wa Mungu. Warumi 8:17. Warumi 8:17. Warumi 8:17. Anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa Mungu akikutazama katika hadhi ya uungu, anakuona wewe kama mrithi wake. So it is not only Jesus who will inherit the kingdom of God. Also you will inherit the kingdom. Kwa sio tu Yesu ataurithi ufalme wa Mungu, hata wewe utaurithi ufalme wa Mungu. Kwa Mungu akikuangalia anategemea ujitambue kama mrithi, unarithi ufalme wake. Anategemea who will rule the world in the days to come. Anategemea ni nani atakayetawala huu ulimwengu baada ya ulimwengu huu kuondolewa, ni wewe. Kwa hiyo wewe ni mrithi, umeinuliwa sawa na Kristo. Kwa hiyo Yesu
Anapoangaliwa saizi haangaliwi yeye peke yake, kwa sababu wako mayesu wengi duniani ikiwemo wewe, kwa sababu wewe pia ni Yesu kwake Mungu. Kwa Mungu anapokutazama anakutegemea ujione kama mrithi. Hivi unatambua kwamba kila kitu anachomiliki Mungu wewe ndio unamiliki? Kila kitu anachopossess Mungu, it's your possession. Afya yake, it's your possession. Uzima wake, it's your possession. Baraka zake, it's your possession. Kila kitu, his wealth, utajiri wake ni wako. Unatambua hilo? Kwa nini unaishi kiasala kama wewe ni mrithi? Unatambua warithi wanaishije? Kwa sababu mrithi anatakiwa position himself kwamba mimi ni mrithi, ninarithi kila kitu. Kwa mrithi hatakiwi kuonewa na vitu ambavyo havipo ndani ya urithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa warithi pamoja na Kristo. Kwa Mtume Paulo anawaambia kanisa la kwanza kwamba mnavyojiona msijizanie kuwa nyinyi ni watu ambao mmevurugwa akili. Msijanie kwamba nyinyi ni watu ambao mmerukwa akili, walokole mliochanganyikiwa. Hapana. Nyinyi ni warithi wa Mungu. Mnarithi pamoja na Kristo, kwa sababu na nyinyi ni watawala katika ule ulimwengu ujao. Kwa sababu na nyinyi ni watawala katika ule ufalme ujao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokutazama katika hadhi yake, anaona nina mrithi atakaye nirithi katika ulimwengu ule ujao. Namba 2, Mungu anapokutazama katika eneo ya hadhi ya Mungu, anakuona wewe ni shahidi wake. Kwa anatutazama sisi kama mashahidi wa Mungu. Kwa katika hadhi ya Mungu, muamini ni shahidi wa Mungu. Kwa mfano, tukamchukua Mungu tumpeleke mahakamani, aweke kizimbani, hakuna atakayemtetea Mungu, wala Mungu hatajitetea. Mungu ana shahidi wewe wa kumtetea. Haujaelewa? Mungu akawekwa kizimbani, akaambiwa wewe Mungu sio mwaminifu. Anatakiwa atokee shahidi aseme huyu Mungu ni mwaminifu, uaminifu wake ni huu. Kwa hiyo Mungu akiweka kizimbani, akiambiwa wewe Mungu hautajirishi, anatakiwa atokee tajiri aseme nilitajirishwa na huyu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa kizimbani, wakisema huyu Mungu hajui kuponya, anatakiwa atokee mwenye saratani aseme saratani haikuwepo tena, kwa sababu huyu Mungu anaponya. Hivi unaelewa hilo? Kwa kama shahidi wa Mungu ni lazima uwe na ushahidi wa kueleza. Unabeba ushahidi gani? Kwa sababu kama hamna ushahidi unaobeba, wewe sio shahidi wa Mungu. Ni hasara kwenye ufalme. Kwa sababu Mungu akiwa kizimbani, akisimama pale hatajitetea. Kesi zote zitakazoinuliwa, anayetegemewa kumtetea Mungu sio Roho Mtakatifu. Anayetegemewa kumtetea Mungu sio Yesu. Anayetegemewa kumtetea Mungu ni mimi na wewe. Kwa watu duniani wakianza kurukaruka, wakisema Mungu wenu ni Mungu maskini, wakisema Mungu wenu ni Mungu asiyeponya, wakisema Mungu wenu ni Mungu asiye wa kweli, anatakiwa ainuke mmoja aliyevurugwa vizuri na Mungu, aambie huyu Mungu anaweza kususa moto kama Elia alivyoinuka. Anatakiwa ainuke mmoja aseme kwamba huyu Mungu pia anaweza akawaleta matajiri. Anatakiwa ainuke mmoja akaseme huyu Mungu anaweza akaponya. Wewe ni shahidi wa Mungu. Kwa sababu Mungu anapokutazama anategemea akuone kama shahidi wake. Kwa sababu accuser anavyoinuka anaitwa shetani. Huyu accuser anakuja kukushtaki wewe kwa habari za Mungu. Hivi Mungu ndiye alivyosema hivi? Hivi Mungu ndiye alivyosema hivi? Tunashindwa kusimama kama mashahidi wa Mungu kwa sababu hatuna ushahidi wa kumweleza accuser. Accuser anavyotokea anakwambia huu ugonjwa hautapona, ulidanganywa. Unaweza ukasimama ukacontend ukasema nitapona. Kwa sababu accuser atakuja. Sikiliza, mjaribu atakuja. Hiyo haifichiki. Kama hajaja leo atakuja kesho. Kwa atakapokuwa ame knock the door of your house, akakuuliza habari za Mungu, unaweza ukajitetea. Kwa Mungu akikutazama katika kazi ya Mungu, anakuona kama shahidi. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Sio kwamba Roho Mtakatifu akija atakuwa Roho Mtakatifu ndio shahidi.
Ndipo nyinyi mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi wa siri za ufalme. Namba 3, Mungu anapokutazama wewe katika hadhi ya uungu, anakutazama kama balozi wa Mungu, an ambassador of the kingdom. Sikiliza, Tanzania tuna mabalozi. Mabalozi wetu wapo katika nchi mbalimbali. Kwa mfano balozi wa Tanzania akiwa Kenya, kwanza tu ukichaguliwa kuwa balozi, kwa mfano mimi nikachaguliwa niwe balozi wa Tanzania, moja, maisha yangu tena sio mali yangu, ni maisha ya Tanzania. Serikali ya Tanzania iko in charge ya maisha yangu. Mbili, silipi kitu chochote kuhusu maisha yangu. Watoto wangu wanalipiwa ada, mke wangu anapewa hela ya kula, familia yangu yote inalishwa, gharama zote ni za serikali, sina kitu ninachogharamia na bado ninalipwa. Hivi sijui umeelewa? Yesu akasema hivi, mnasumbukia nini? Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji maji, mnahitaji chakula, mnahitaji nguo, kwa sababu you are an ambassador. Hivyo vitu hautakiwi kusumbuka navyo. Bwana Mungu anatakiwa atambue kwamba you need food, you need water, you need wealth. Unahitaji hivi vyote. Anasema msisumbuke kama watu wa duniani wanavyovihangaikia hivi vyote. For your Father knows what you need. Kwa sababu Baba yenu anajua mnachokihitaji. Kwa kama an ambassador of God, vitu vyote vimeshawekwa tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba mimi ni ambassador. Swala la chakula halitakiwi kunisumbua. Swala la maji halitakiwi kunisumbua. Swala la mavazi halitakiwi kunisumbua. Kikubwa unatakiwa ufahamu ni kwamba katika ulimwengu wa roho, ufahamu usio ufahamu au usioujua hauwezi ukakusaidia. Kwa no matter how you pray long, if you don't know the knowledge behind it, you won't get anything. Kwa mbele za Mungu ukienda, Mungu anasema watu wangu, not watu wa shetani, watu wangu, my people. Yaani hawa nakubali kabisa ni watu wangu, ila wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Kwa ukiwa in front of God, lazima ujitambue kwamba yeye ni balozi wa Mungu. Kwa wengine wanavyokimbizana kuhangaika na maduka, wewe uhangaike na maduka. Unajua wale wengine wametuzidi sana kwenye kufahamu nafasi zao. Ikifika muda wa sala, kuna maeneo kama maduka yao yamepangana, yote utakuta yamefungwa. They are not there. Wameenda kwenye ibada. Nenda kwenye maduka ya walokole. They are busy searching money, busy. Hawafahamu kwamba their provider is God. Kwamba hata hizo pesa wanazotafuta anayewapa bado ni Mungu. Kwa sababu they can lose that money. Kwa kama balozi wa Mungu lazima ufahamu. Kama mjumbe wa Mungu lazima ufahamu. So wewe umekuja hapa kama an ambassador, ambassador wa ufalme wa Mungu. Kwa kama balozi wa Mungu, yani serikali yote ya Mungu iko ndani yako. Na kama serikali yote ya Mungu iko ndani yako, kitu chochote unachokicommand kwenye hii dunia kinatakiwa kikubali wewe. Kwa sababu balozi anapokuwa nchi ya Kenya, swala lolote linalolihusu Tanzania anasimama yeye. He is the president of all Tanzanians in Kenya. Yeye ni rais wa Watanzania wote akiwa Kenya. Kwa hata rais Mama Samia akienda Kenya, anaenda kwa balozi kufika kwake. How are people going? Anamuuliza yeye. Kwa sababu yeye ndio in charge of the press. Kwa Mungu anapokuja duniani anategemea wewe uwe in charge of this press. In charge of everything. In charge ya kila kitu kinachoendelea duniani. Are you in charge? Kama balozi, are you in charge of your office as an ambassador? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Balozi wa siri za ufalme wa Mungu. Kwa chochote mtu akitaka kukifahamu kuhusu ufalme wa Mungu, anatakiwa aje kukuuliza wewe habari zake. Kwa hiyo Mungu hana shida ya kuanza kutoa habari za ufalme kwamba leo usiku kulikuwa kuna kikao. Hapana. An ambassador anatakiwa aseme leo usiku kulikuwa kuna kikao mbinguni, wamejadili kwa habari ya Tanzania, majibu ndio haya. An ambassador he is aware vitu gani vinaendelea rohoni kwa ajili ya dunia, vitu gani vinaendelea rohoni kwa ajili ya nchi.
Lakini sisi ambassadors ni kama tuliochanganyikiwa, tumefungwa kitambaa cheusi, hatuelewi kinachoendelea. Kwa mambo yote yanayoendelea leo sisi hata hatuyafahamu. We are very busy with the world. Kwa hatujui. Kwa ndio maana kila kitu kinavoletwa kwetu tunaona tu hivi vitu ni vya kawaida tu. Tunapandishwa teknolojia nyingine mpaka teknolojia. Kumbe vitu vingine vimetoka kuzimu vikaletwa duniani, sisi tunaishi navyo na wala hatujui kwamba this is not of this world. Hatufahamu kwa sababu hatujakaa katika ofisi ya mabalozi wa Mungu. Kwa mabalozi wa Mungu, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Sisi tu vinywa vya Mungu, wajumbe, tunazieleza habari za Mungu, tunazitambulisha habari za Mungu duniani. Kwa hiyo muonekano wako unatakiwa uakisi habari za Mungu. Muda unatukimbia sana. Tuangalie sasa, Mungu anapotutazama kama kiini cha uungu, anategemea atuonaje? Moja, Mungu anapokutazama kwenye his essence, anakutegemea akuone kama nuru ya ulimwengu. So now time au kipindi hiki, Yesu sio nuru ya ulimwengu. We have lights of the world. Ni wewe na mimi. Hello? Hello? Kwa ni wewe na mimi. Majibu ya kizazi hiki yanategemea yatoke kwako. Kuondoa giza duniani unategemea uondoe wewe. Lisiwepo giza duniani. Kwa unategemewa aoperate kama nuru ya ulimwengu ni wewe. Giza halitakiwi kukufunika. Giza linalotawala kutoka kuzimu linatakiwa liwekwe chini ya mamlaka, litiishwe na wewe, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Haiwezekani unaitwa nuru ya ulimwengu lakini na wewe bado pia upo gizani. Yaani mtu ni nuru ya ulimwengu lakini yupo gizani. Ni kama taa tuliyoifunika ndoo, haiangazi popote na angaza ndani ya ndoo. Kwa ni giza tu limekufunika. And you are the light of the world. Kwa wakati ambapo Mungu anategemea majibu yatoke kwako, hayatoki kwako. Kizazi kinahangaika kutafuta majibu yanayotegemea yatoke kwako, hamna majibu, kwa sababu you are not the light of the world. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Huyu ni Yesu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu anavyotambulishwa kama neno, anavyotambulishwa kama uzima unakaa ndani yake, anasema nao huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16 anasema nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, nchi ya bahari, ng'ambo ya Yordani, watu waliokaa katika mataifa wameuona mwanga mkuu. Kwa Yesu alipotokeza mahali ambapo kulikuwa hakuna nuru, watu waliona mwanga mkuu. Anasema nao waliokaa katika uvuli wa mauti, nuru iliwazukia. Kwa hiyo these properties aliyeachiwa kwa sasa ni wewe. Kwa hiyo Jesus anawaambia wanafunzi wake kwamba msishangae au msijitazame tazame, ninyi ndio nuru ya ulimwengu. You are the light of the world. Kwa watu wakiwa wanatafuta majibu, wanaotakiwa kumkimbilia sio mjumbe wa nyumba kumi, wanatakiwa mtafute mlokole anaishi wapi. Watu wanapotafuta majibu hawatakiwa wapite nyumba yako waende mtaa wa pili kumtafuta mganga, kati na wewe upo. Yaani ukiona hivyo kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Inawezekanaje nuru ya ulimwengu asitoe majibu? Inawezekanaje nuru ya ulimwengu awepo na giza liendelee kutawala? Hapana. Kwa kama nuru ya ulimwengu ni lazima utambue kwamba I am the light of the world.
Kwa wewe ni mwanafunzi uko dormitory, yani haiwezekani unaishi room kwako, room kwako wenyewe hawatambui kama wewe umeokoka. Hata wapendwa tukija tukianza kujieleza tunatupa shida kujieleza kwamba tunamtafuta dada fulani, dada gani ameokoka, dada gani, kwa sababu hayuko hiyo room anaitwa ameokoka. Halafu wewe Jumapili tunakuona kanisani, you give us questions. Wewe ni nuru ya ulimwengu au sio nuru ya ulimwengu? Kwa nuru ya ulimwengu, ukiona hapa anasema ili watu, ukiendelea mstari unaofuata Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, anasema ili watu watakapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Mungu kwa ajili yenu. Kwa hiyo inategemewa nuru ya ulimwengu awe mtu wa kufanya matendo mema, anayeziangazia hatua za wengine. Kwa hiyo instead watu kuhangaika kutafuta matiktoka wa inspire, lazima wawepo watu wanaoitwa nuru ya ulimwengu. Hawa bring inspiration to the generation. Mungu amekuweka hapa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo anategemea shida zote za kizazi hiki. Mungu amekuamini kwa hizo shida. Mungu amekuamini kwa hayo matatizo. Yaani Mungu ameona hiki kizazi, you are fit to this generation. Kwa hiyo wewe ni jibu ya swali ambalo lilimtatiza Mungu kuhusu ulimwengu huu na kizazi hiki. You are the answer. Wewe ni jibu. Na kila mmoja ana jibu kuhusu ufalme, jibu kuhusu dunia. Kwa hiyo hili jambo lazima ulitambue na lazima ulifahamu. Nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Mungu anapokutazama katika his essence anakuona wewe ni uzilisho wa moto. Uzilisho wa moto. Unabeba asili ya Mungu. Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12:29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Na katika Waebrania hiyo hiyo sura ya 1 mstari wa 7 anasema naye amewafanya watumishi wake kuwa kama miali ya moto. Kuwa kama miali ya moto. Kwa wewe ni moto ulao. As God is unstoppable, you need to be unstoppable. Kwenye kila kitu unachokifanya. Yaani mlokole ndo anakuwa wa kwanza kusema nimekata tamaa. Moto hauzuiliwi. Moto wa duniani tunaweza tukauzuia na maji. But that fire of God when kindled hauzuiliwi. Kwa hiyo hakuna kinachotakiwa kukuzuia. Hakuna kinachotakiwa kukwambia stop. Hapana. You are the fire of God. Wewe ni moto wa Mungu. Kwa every time you need to be kindled. Ndio maana tunawaambia watu waombe, wahudhurie ratiba za maombi, kwa sababu ule moto unachochewa. You need to be fire. Kwa unavyoambia watu speak in tongues, pray. Uwe na muda wa kufunga na kuomba. Lakini mlokole mwezi mzima hata siku moja ya bahati mbaya haipo. Halafu anataka amdhihirishe Mungu kwenye hiki kizazi. Hamna iko kitu. Kwa hiyo atabakia tu kusema kwamba nina mchungaji wangu. Kila tatizo akiletewa, nina mchungaji wangu. The issue is that Mungu alivyotukusanya hapa, this is the school of the spirit. Hapa tupo sura ya rohoni. Tupo na madaftari sio kwa sababu tunataka tuandike tuonekane tunaandika. Kwa sababu tunavyoviandika vinatusaidia kugovern the spirit na tuweze kugovern the world. Kwa tunavyojifunza hapa ili tutawale ulimwengu wa roho, tutawale ulimwengu wa duniani. Kwa tunavyojifunza hapa ili vitusaidie hivi. Kwa tunavyotoka katika shule kama hii, mitihani tunayokutana nayo iko huko nje. How do you address the problems of the society if you are the fire of God? Kwa nothing can withstand the fire. Nothing should be able to stop you. Hakuna kinachotakiwa kukuzuia. Yaani haiwezekani mtumishi ulipo na mapepo yanaishi hapo hapo na mganga anaishi hapo hapo na kila kitu kinaishi hapo. Alafu ni mtumishi wa Mungu asubuhi mapema unaamka unakumkimbizana unakuja ibadani. Kuna shida mahali. Mganga anatakiwa atafute new location kwa sababu hapo hakuna kinachoendelea.
Akibaki hapo anabidi afanye tu kazi zingine za ziada, la sivyo kazi za uganga hazifanyiki hapo. You are the light of the world. You are the fire of God. Kwa hivyo vitu lazima uvifahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautakiwi kuishi tu kama mtu ambaye unakimbizana na muda, you are very busy with time. Hapana. Remember your responsibilities. Kumbuka majukumu yako ya msingi. Haya ndio majukumu yako ya msingi mbali ya mengine yote. Kwa majukumu mengine yote yanayofuata ni mengine, hayafanani na haya. Kwa hiyo Mungu anategemea akuone katika majukumu haya. Namba 3, Mungu anapokutazama katika kiini cha uungu, anategemea akuone kama chumvi ya dunia. The salt of the earth. Chumvi ya dunia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya dunia. So Mungu analiita kanisa lake chumvi ya dunia kwa sababu gani? Moja, chumvi ni for preservation, kutunza. Anaitunza ulimwengu saizi ni wewe, not God. Anaitunza ulimwengu ni wewe. Kwa hiyo usishe kusema hii dunia imeharibika. What are you doing? Kwa sababu anayetakiwa aulizwe maswali kwa nini dunia imeharibika ni wewe. You are the preservation of the world. Wewe ndio unaitunza dunia. Watoto wangu hawaeleweki. Yaani yeye matoto si nimeokota wapi? Wewe chumvi ya dunia, hata watoto wako hawaeleweki. Chumvi ya dunia. Chumvi ya ulimwengu. Kwa Mungu akikutazama anasikitika. Kwa sababu hakuoni kwenye ile position. Anasema chumvi ikiharibika tutaitia nini? Kwa sababu hata Mungu hajui atatia nini kwenye ile chumvi ikiharibika. Kwa sababu hamna cha kutia. Salt of the earth. Bila wewe binadamu usingekuwepo saizi. Saizi. Sikiliza vizuri. Katika Mwanzo sura ya 6 tunamwona mtu mmoja anaihukumu dunia nzima. Anaitwa nani? Nuhu. Kwa hiyo only Noah was found righteous before God. Yeye akaijudge the world of his generation. Ya kwamba nyinyi kizazi chote hamtakiwi kuwepo kwa sababu mimi nipo. Kwa hiyo kanisa la Mungu linavyotazamwa saizi, Paulo anawaambia watu wa kanisa la kwanza kwenye Wathesalonike sura ya kwanza na sura ya pili, au Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili, ukisoma vitabu vyote nyaraka hizo zote, anawaambia ya kwamba mpinga Kristo ameshakuja, lakini anayezuia his operation ni kanisa. Kwa sababu kanisa likiwepo, shetani hafurukuti, hatakiwi kutikisika, amewekwa kwenye kibano. Sasa wewe shetani anakusumbua. Mkristo anaogopa kulala chini ya uvungu, anaogopa wachawi. Anajiita yeye ni Mkristo, anapokea sakramenti kanisani. Hivi vitu havitakiwi kuonekana kwako, kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Ukiona vinaonekana, ukiona vinatokeza, it's not the problem. Haujafika bado. Fanya njia ufike, fanya harakati uende, kwa sababu ukibaki hivyo, the problem is that ukweli ambao unautambua saizi unaweza kukuweka huru, ila ukweli ambao utautambua baada ya kufa huwezi kukuweka huru. Kwa hiyo ukivuka to eternity, ukikutana na Mungu anapokutazamisha habari zako ya kwamba wewe ndio ulitakiwa uwe msaada kwenye kile kizazi, you have lost that chance. Huo ukweli hauwezi kukusaidia. So everything that God has given you, you need to possess it effectively. Kila kitu ambacho Mungu amekupatia ni lazima ukiendeshe vizuri. Nisikilize, kuna wengine tuna maduka hapa mengi ujasi, lakini have you asked God that it is only one shop that you need me to have? Inawezekana Mungu anataka uwe na kampuni kubwa kupitia hilo duka. You need to have a foundation, kampuni ya kusaidia kizazi, kwa sababu ulipoletwa hapa you are to help humanity. Wewe usaidie ubinadamu unaoharibika. Kwa kuna watu wanateseka, wanasubiria mmoja ainuke. Ndio swali alilouliza Yohana, akasema ni wewe au tumngoje mwingine? Is that you or we should wait for another? Kwa kizazi chako pia kinauliza, je, kweli ni mtu huyu aliyeletwa kwa ajili yetu au tumsubiri mwingine? Yesu anatoa majibu sahihi. Anasema mwambieni Yohana kwamba nimekuja na majibu.
Kwa ajili ya hiki kizazi? Kwa sababu vipofu waliokuwepo saizi wanaona, viziwi waliokuwepo saizi wanasikia, wagonjwa, viwete wanatembea. Wewe una majibu gani kwa ajili ya kizazi chako? Kwa sababu usichokijua ni kwamba Mungu amekuamini kwa ajili ya kizazi. You have a generation. Kwa ukiishi tu kwa sababu tu uoe, uwe na familia, uwe na watoto, tukuzike. When you go to eternity, utatambua hakuna ulichokifanya duniani. Your work was zero. Hakuna kilichotokea kuhusu wewe. Kwa hiyo your life accounts to nothing. Kwa sababu kinachokupa kuhesabiwa kama mtu uliyetumika na kuishi vizuri duniani ni kwa sababu wewe katika ulimwengu huu uliliishia na kulitumikia kusudi la Mungu. Ndio maana nasema hivi, Daudi baada ya kulitumikia shauri la Bwana, sentence inaanza hivi kwamba yeye akalala na babaze. You are not allowed to die. Hautakiwi kufa. You are not allowed to die mpaka shauri la Bwana limetimia. So ukiona kifo kinakukabilia, wewe ndio wa kukiambia kifo, you are not allowed to touch me. I have an assignment for this world. Kwa hiyo no one is allowed to die here. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kufa mpaka kusudi na shauri la Bwana limetimia kwa ajili ya hiki kizazi. Kwa sababu atakayedaiwa kwa ajili ya kizazi sio Yesu. Yesu aliyamaliza msalabani. Kwenye Yohana 19:30 anasema aliyamaliza kwake. Anayekuja baada ya Christ, yote ya kizazi yanamhusu yeye. Ndio maana mitume walivyotambua hivyo, wanasema hata walipoenda watu walikuwa wanaweza kuwatambulisha. Wanasema hawa walioupindua ulimwengu, kwa sababu wanajulikana matendo yao. These guys ni wenda wazimu katika ulimwengu wa roho, wana uwezo wa kuupindua ulimwengu. Kwa hiyo tukiwaona tu tunajua ndio hawa. Hatuhitaji kutambulishwa kwamba huyu ni Petro, ndio hawa. Kwa hiyo kama mtu ambaye umeokolewa na Mungu anakufahamu, hatutakiwi kuwa na shida kukutambulisha. Kwa hiyo kama chumvi ya ulimwengu, wewe ni ishara ya agano lisilovunjika. Ishara ya agano lisilovunjika mbele za Mungu. Mungu aliweka agano na sisi Golgotha. Yesu alivyotangaza imekwisha, likatokeza agano jipya. Hilo agano lilikuja kwa neema na neema. Hili agano linatakiwa kulitunza ni wewe, lakini you are violating the ordinances of God. Kwa sababu mtunza agano hafahamu kwamba anamiliki agano, na wala hafahamu agano linaitwaje. Kwa hiyo kuna shida mahali. Hautakiwi kuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie tuwe chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie tuwe moto. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana katika Ufunuo Mungu anasema kwa habari ya kinywa cha Yohana, anazungumza kupitia kinywa cha Yohana. Anasema kwamba ni heri ungekuwa moto au ungekuwa baridi, choose one. Lakini kwa sababu haujulikani wewe ni moto au ni baridi, kinachofuata atakutapika. Kwa hiyo ni lazima uchague your stand. Go ask God, what do I have for this generation? Hallelujah. Kuna watoto yatima wanatakiwa wafike chuo kikuu, mwenye kuwasomesha ni wewe uliyeng'ong'ona. But you don't understand it. Unapishana na majira ya Mungu. Kwa hiyo kama chumvi ya ulimwengu, sisi ni ishara ya usafi, purity. Chumvi itatiwa nini ili isifanyaje? Itatiwa nini ikiharibika? Ishara ya usafi. Lakini sisi tulio ishara ya usafi siku hizi hatueleweki. Ukitana mlokole amevaa t-shirt la ajabu ajabu, sijui ndo Bob Marley anavuta nini? Ovyo ovyo, hajavaa socks, amevaa suruali imepanda huku. Yupo ovyo ovyo. Ni Mkristo na ameokoka. Nywele hajatana, sijui amesahau, ovyo ovyo. This pia ndo anaitwa, na yeye ni mlokole wa kanisa hili, anayetakiwa atunze kizazi. Purity. Kwa utakatifu katika matendo. Matendo yako lazima yaonekane utakatifu.
Utakatifu katika moyo. Anasema guard your heart. Tunza moyo wako kuliko vyote uvitunzavyo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko chemchemi ya uzima itokako. Lakini sisi hata tunavyomtumikia Mungu, bado mioyoni mwetu tunamtumikia Mungu kwa sababu tu tunahitaji vitu kutoka kwake. Our hearts are dispositioned from the purpose. Mioyo yetu haipo katika ile sehemu. Kwa kuna watu wametunza hasira, wametunza chuki, wametunza wasiwasi. Their hearts are not pure. Lakini pia Mungu anategemea si wewe purity in relationships. Kwa unakuta mtu hapa simu ya mke wake, mke wake amruhusu ashike, simu ya mume wake ashike. Kuna maelezo gani au kuna jumbe gani ambazo mke wako hatakiwi kuzisoma? Kuna maelezo gani au kuna ujumbe gani mke wako hatakiwi kuziona? Kwa sababu you are not pure in relationships. Unamkuta mtu yuko huko bragging. Ah, hello hello, salam dada, anamkumbatia. Huyu ni kaka na dada. You are not pure. Anasema hivi, things that you cannot do for your blood sister. Vitu ambavyo huwezi kufanya na dada yako wa damu, hautakiwi kufanya na dada yoyote anayekuwepo kanisani. Vitu vyovyote hutakiwi kufanya na dada yako wa damu, hautakiwi kufanya na dada yoyote aliyoko. Hello. You bragging, immorality, unaleta uzinzi kanisani. Hivyo vitu havitakiwi kutokea. Purity in relationship. Kwani kushikana mikono kuna shida gani? I miss you so much. Sawa, I miss you neno zuri. Matendo mengine yanayoendelea hatuyaelewi. Purity in relationships. Kwa unamkuta mtu message zote zilizopo kwenye simu amechati hivi na dada huyu, amechati hivi na dada huyu, hani hayupo pure. 6 ladies amewambia vitu vile vile. Ndio maana simu yake ina password kila sehemu. You can't touch his phone. Is limited with passwords. Kwa sababu kitu chochote unachokuta there is no purity. Hajiamini hata yeye mwenyewe. Lakini vitu hivyo vinatakiwa wewe usiwe navyo, kwa sababu wewe ni chumvi ya ulimwengu. You need to be pure in relationships. Mtu yoyote unayehusiana naye lazima uwepo utakatifu kwenye kila mahusiano yako. Purity in every stage of your life. Purity. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo hayategemewi kuonekana kwetu. Are you preserving the world? Swali. Wewe unaitunza dunia? Is the world preserving you au wewe ndio unaitunza dunia? Ni dunia inakutunza au wewe ndio unaitunza dunia? Swali la msingi. Ni dunia inakutunza au wewe ndio unaitunza dunia? Kwa sababu inaonekana wewe ndio unayetunzwa na dunia. Chochote kinachoenda na dunia na wewe kinakuharibia mambo yako. Kwa sababu moja ya siri ya mtu ambaye anaishi katika ulimwengu huu, anatakiwa afahamu kwamba kitu chochote kinachoendelea duniani kama balozi hakitakiwi kubadilisha chochote kwenye maisha yake. Kwa hiyo saizi uchumi ni mbaya, mlokole haishi na uchumi wa duniani. His economy is in heaven. Kwa hiyo uchumi wake haufanani na wa hapa. Kwa hiyo hatakiwi kuyumbishwa na chochote. Kwa hiyo sio uchumi ni mbaya hatukuoni kanisani. Wewe unatunzwa na uchumi wa duniani au unatunzwa na uchumi wa mbinguni? Tunajiuliza maswali. Kwa sababu you are supposed to preserve the economy of the world. Wewe ndio wa kuutunza uchumi wa duniani. Hallelujah. Kwa Mungu anapokutazama kwenye kiini cha uungu, namba 4, anategemea kuone kama haki ya Mungu, haki yake. You are the righteousness of God. Haki ya Mungu. Wewe ni haki kamili ya Mungu. You are the standards of God. Kwa watu wanapotaka kuzijua habari za Mungu kwamba Mungu yukoje, wanatakiwa waje kwako wewe. You are the standards. Kwa mtu akitaka kujifunza Mungu ana muonekano gani, anatakiwa amtafute mlokole. Akishamuona tu hataki kuwa na maswali, Mungu ndo anaonekana hivi. Kwa watu akitaka kujua kwa habari ya Mungu ana standards gani katika utakatifu, wanatakiwa kufuata wewe. Wanavyokuona tu wajue huu ndio utakatifu wenyewe uliopo. Hautakiwi kujua.
Kwa hayo ndio mambo ya msingi ya kuangalia. You are the light of the world. You are the light of the world. You are the fire of God. You are the salt of the earth. Wewe ni haki ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Tutakwenda kumalizia. Kwa unapofanywa haki ya Mungu hivyo, kila mtu akikutazama au akitutazama sisi tunaakisi misingi kamili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akitazama the way you dress, the way you speak, the way you walk, kila kitu unachokifanya kinaakisi Mungu anaonekanaje. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walivyomuuliza tuoneshe Baba, anawashangaa, anawaambia yani nyinyi mmekuwa nami siku zote na hamjui Baba. Kwa sababu when you see me you have seen God. Kwa hiyo this generation haitaki kuuliza Mungu wako yuko wapi. Wanatakiwa wakikuona wewe wamuone Mungu wako. They don't need to ask where is your God. Your life must show them your God. Hautakiwi hata kujisumbua kujibu. Kwa hiyo yeyote asiyetamani kujua kuhusu au anayetamani kujua kuhusu haki ya Mungu, lazima akiangalia maisha yako tu yatoshe kueleza haki yako. Tunamalizia andiko la mwisho, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabia Israeli. Kwa ndivyo anavyofanya shetani. Sasa tunajiuliza, what is the problem kuwahesabia watu? Kuna shida gani ya kuhesabia watu? Kuna kitu shetani anajua kwa habari ya kuhesabia watu. Kwa sababu there was a promise. Ilikuwepo ahadi iliyotengenezwa kwanza na Ibrahim kwamba uzao wako hautaweza kuhesabika. Ni mfano wa nyota za mbinguni zisizoweza kuhesabiwa au mchanga wa bahari ambao hauwezi kuhesabu. Kwa hiyo huo ndio utakuwa uzao wako. You are not allowed to count Israels. Na wewe pia anachokifanya shetani hapa kumshawishi, ndivyo shetani anakushawishi na wewe. Ndio maana maandiko yanavyosema kwako haiwi, kwa sababu ukiamka asubuhi andiko linakuita wewe ni kichwa, wewe unajiita ile jambo haliwezekani, ule mtihani nishafeli. Andiko linakuita wewe Mungu ndiye anayekutajirisha. Ukiamka asubuhi, Mungu atajirishaje? Hapa tu nimekosea. Andiko linakuita wewe ndiye baraka, you are blessed for this generation. Wewe umebarikiwa kwa baraka za Ibrahim, lakini wewe ukiamka asubuhi you are violating the ordinances. Sijabarikiwa. Kwa sababu ndicho anachokifanya shetani. Akamshawishi Daudi kuwahesabia Israeli. Na shetani akishakushawishi uvunje his ordinances, ordinances za Mungu, yani uvunje yale Mungu ambaye ameyaweka kwa ajili yako, utambue kuwa kuna mahali you are going to be in error. Kwa sababu ukishavunja tu you are falling in error. That is not you are doing. Kwamba iko sio kitu ambacho unakifanya. Mungu anavyokuita wewe ni nuru ya ulimwengu, but you decline from accepting. Mungu anavyokuita wewe ni chumvi ya dunia, you decline from accepting. Shetani anakushawishi otherwise. Shetani anakwambia otherwise. Simama pale ulipo.
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Tutamani Bwana atufanye upya kwa muda mchache. Bwana atufanye upya kwa muda mchache.
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Tutoke kama nuru ya ulimwengu. Tutoke kama watu tuliokubalika katika kizazi, ya kwamba tunatakiwa tukitiishe kizazi. Oh, yantayama.
nifinya. Wakinitazama, wakinitazama wakuone,
Waki. Uimbe toka moyoni kwamba unatamani Bwana akubadilishe. Wanapokuona wewe wamuone Bwana. Wanapokuona wewe waione nuru ya ulimwengu.
nifinyange.
Wanapokuona wewe waone chumvi ya dunia. Mungu anapokutazama akuone wewe ndio moto wake.
Wakinitazama
Mungu anapokutazama akuone wewe ndio majibu ya kizazi.
wakuone wewe,
Wewe ndio majibu ya kizazi. Rika patore babasaya karando sia mantora basaya karipo kotaya ba.
nifinyange Bwana. Bwana wakinitazama
Hey Bwana, wanapotutazama Wewe. Wanapotuangalia watuone kama wewe.
Uone.
Rakokosia na makoria basa katarabasa parina makoria mandara bobosia kataya.
Nifinyange Bwana,
Kwa dakika mbili, kwa dakika mbili mwambie Bwana nifanye upya, kuna mahali nimepungua.
nifinya
Karibo saina mantore babasaya. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana nifanye upya, kuna mahali sijafanya sawa. Mwambie Bwana nitengeneze upya, niinuke tena Bwana. Kuna mahali Bwana shetani amenishawishi kama alivyomshawishi Daudi.
nifinyange, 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 nifinyange Bwana.
Kuna maagano nimeachana nayo, nimeacha kuwa nuru ya ulimwengu, nimeacha kuwa chumvi ya dunia, nimeacha kuwa haki yako, nimeacha kuwa balozi wako, nimeacha kuwa shahidi yako. Kizazi kinaangamia kwa sababu yangu. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, nifinyange tena upya, nifanye tena upya, nifinyange tena upya, nifanye tena upya.
Finyange mfalme wangu wa shinyanga.
Amsha.